Vijiji zaidi ya 18 kwenye wilaya ya Sumbawanga na Nkasi vimepatiwa hati za kimila zaidi ya 10,900 baada ya kupitiwa kikamilifu na mradi wa utetezi wa mazingira na mpango wa matumizi bora ya ardhi uliokuwa ukiendeshwa na shirika la LEAT kwa kushirikiana na RUSEDEO chini ya ufadhili wa watu wa Marekani USAID. Akizungumza katika hafla fupi ya kutamatisha mradi huo uliodumu kwa takriban miaka 5, katibu utawala mkoa wa Rukwa Msalika Makungu, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi, ameshukuru shirika la LEAT kwa kushirikiana na RUSEDEO pamoja na USAID katika kulinda rasilimali watu, ardhi, misitu, maji na wanyamapori.
Ndugu wageni waalikwa, leo tunasherehekea mafanikio makubwa ya mradi wa USAID Resilient Communities Governance, ambao ni usimamizi endelevu wa maliasili unaendelea kutekelezwa katika wilaya za Nkasi na Sumbawanga katika mkoa wetu wa Rukwa. Kupitia mradi huu, USAID kwa kushirikiana na LEAT na RUSUDEO imefanya kazi kwa karibu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile inafanya kazi kwa karibu na jamii ili kulinda rasilimali zetu muhimu: ardhi, rasilimali misitu, maji na wanyamapori.
Aidha, Msakila amesema mipango ya matumizi ya ardhi na utoaji wa hati miliki za kimila umerejesha amani kwa jamii kwa sababu migogoro mingi imetatuliwa kupitia mradi huu na hivyo umeimarisha uhifadhi thabiti wa mali asili.
Mradi huu umefika vijiji 18 na vijiji vyote 18 vimerasimishwa. Nimefika Mtapenda kama nilivyosema, nimefika Kalumbaleza, nimefika kijiji cha Malongwe, kumepimwa, kuna barabara zinazoeleweka, wananchi wamepata haki miliki za kimila, wametenga maeneo ya matumizi ya jamii, migogoro ya ardhi imepungua. Yako maeneo unaona kwa macho, unashuhudia, yaliyohifadhiwa kwa kupanda miti na kulinda vyanzo vya maji.
Kwa upande wake, afisa ufuatiliaji na utoaji tathmini mradi wa LEAT Agustino Anton Muma amezungumza na Vos Digital na Vos FM na kueleza yale yote yaliyofanywa na mradi wa LEAT tangia kuanza kwake mwaka 2020.
Kwa miaka 5 tumekuwa Sumbawanga tukitoa elimu kwa viongozi kuanzia ngazi za halmashauri mpaka vijiji na baadaye kwa wananchi. Na pamoja na hivyo tumeanzisha kamati mbalimbali za ufuatiliaji wa matumizi ya maliasili katika ngazi za vijiji, lakini pia na watu mbalimbali ambao wanatusaidia kutekeleza. Tumefanya mpango wa matumizi bora ya ardhi, mipango 18, na tumegawa hati zaidi ya 20,000 ambazo zimewanufaisha zaidi ya watu 10,900. Hati hizi zimesaidia sana katika kutatua migogoro. Pamoja na hayo yote, tumewezesha upandaji wa miti ambao lengo kubwa lilikuwa ni kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, na hivyo katika maeneo mbalimbali ya msitu wa Liamba Mfipa tumeona uishishwaji wa hali ile bora kabisa ya ule msitu, lakini kuna watu ambao wameanzisha mashamba yao ya miti ambayo inasaidia pia kujikimu kiuchumi, kupata matunda, lakini pia katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Migogoro ilikuwa mingi sana. Wastani tumetatua migogoro zaidi ya 72, kwa sababu huwezi kufanya mpango wa matumizi bila kutatua migogoro. Tulitatua migogoro ya vijiji na vijiji. Kuna migogoro iliyodumu kwa miaka 20, kwa migogoro mingine ilidumu kwa zaidi ya miaka 30, lakini tumeweza kuitatua na tumeweza kuendelea na kuwezesha vijiji kuandaa mipango yao. Vijiji vingi vilikuwa havina namba za usajili, vilikuwa havina hati ya usajili, lakini tumewezesha yote ili wao pia waweze kupata hizo fursa za kupata mpango wa matumizi bora na baadaye kupata kumiliki hati miliki za kimila. LEAT imetoa hati za kisheria katika ngazi ya vijiji. Huwa zinatolewa hati miliki za kimila ambazo hazina ukomo wa umiliki, tofauti kidogo na hizi hati ambazo zinatolewa na kamishna katika maeneo ya miji ambazo zinaweza zikawa kwa miaka 33 ama 90, 60 na kitu na 90 na kuendelea. Yes, uendelevu ni mkubwa sana. Tumehakikisha kila halmashauri imepatiwa mafunzo, lakini tumewapa vifaa. Tumewapa vifaa servers ambazo zitaendelea kuendelea kufanya mpango wa matumizi, lakini kutoa hati na pia kusuluhisha migogoro, kwa sababu zile servers zinaonyesha mipaka yote, hata vipande vya mtu na mtu, shamba, mipaka ya viwanja vya nyumba, kila kitu. Lakini pia katika ngazi ya vijiji tumewafundisha vijana katika vijiji husika, wamekuwa wataalamu kwa upimaji, na hata sisi tunapokuwa hatupo wanatumia simu ambazo tumeziweka mfumo wa MUST Kuhakikisha wanaweza kupima na kutoa hati miliki kwa watu, lakini kutatua migogoro pale ambapo watu wanakuwa wameingiliana.
Na kwa upande wa wananchi na baadhi ya viongozi kutoka wilaya ya Nkasi na Sumbawanga ambao wamekuwa mashuhuda wa mafanikio ya mradi huu wa LEAT, nao wametoa shukrani zao za dhati baada ya mradi huu kuwafungulia macho na kutambua haki zao katika ardhi zao, haki zao katika kulinda rasilimali misitu, ardhi, maji na wanyamapori katika wilaya zote za Sumbawanga na Nkasi.
Mimi kwa majina naitwa John Patson Mtonte, ni afisa mtendaji wa kata ya Muze. Kwa ukweli shirika la LEAT wenzetu ambao ni wanasheria watetezi wa mazingira wamekuja katika mkoa wetu kwa muda mrefu. Tumefanya nao kazi katika kata ambazo walikuwa wameziteua wao. Katika maeneo yetu kulikuwa na migogoro mingi mikubwa sana ya ardhi, na hata kwa wafugaji na wakulima kulikuwa na migogoro ya hatari. Hata kwa wakulima wenyewe peke yao nao kulikuwa na migogoro ya hali ya bado hata mwingiliano wa mazingira maeneo yaliyotengwa na vijiji na serikali nao bado kulikuwa na sitofahamu. Lakini baada ya wenzetu wa shirika la utetezi wa mazingira LEAT walivyoingia na kuweza kuanza kufanya kazi na baadhi ya kata katika halmashauri ya wilaya Sumbawanga, hususan kata yangu ya Muze, waliweza kuweza kutoa elimu kwa makundi mbalimbali. Walivyotoa kumaliza kwenye makundi, basi walitoa elimu hata kwa wananchi wanaoishi katika maeneo yetu, katika maeneo ambayo walikuwa walishayateua. Na wananchi baada ya kupata elimu bado waliweza kuchukua nafasi ambayo serikali ilitakiwa kuifanya, lakini waliweza kuifanya nafasi ya kuweza kutoa hati miliki za ardhi. Baada ya watu kujua umuhimu wa ardhi, watu walikuwa hawajui, walikuwa wanaona ni kama ni kitu cha kawaida tu. Na ndio maana kulikuwa hata wakati inapotokea migongano, mwingiliano, ilikuwa inaonekana ni kama matatizo yanakuwa makubwa sana, ni kwa sababu watu walikuwa bado hawajajua sheria ya nini, sheria ya ardhi.
Mimi ni Jubilata Kasomo, nimetoka katika kijiji cha Nkomoroto. Kuhusu migogoro, watu wa LEAT walipoweza kufika na kutufundisha migogoro ya ardhi imekwisha isha, na pia migogoro ya mipaka na mipaka walituelekeza, tumekwisha elewa, na pia tumepata faida kubwa sana kupitia hati hizi za miliki. Katika kipindi cha nyuma tulikuwa sisi kama akina mama tulikuwa hatuna haki, lakini kupitia usimamizi endelevu wa mali asili, baada ya kutupatia hati hizi, hata sisi wakina mama tunapewa haki.
Kwa majina naitwa Mpemba Richard Evarist, diwani wa kata ya Nkandasi, natoka wilayani Nkasi. LEAT imefanya kazi kubwa. Kwanza imeelimisha watu juu ya kuhifadhi mazingira katika maeneo yetu, lakini LEAT baada ya kuja na mpango wa utumizi bora ya ardhi, wakapima vipande vya ardhi kwa kila mmoja mmoja na wakapata hatimiliki za ardhi. Migogoro ya ardhi imepungua sana katika vijiji vile ambavyo tayari wameshapata hatimiliki za ardhi. Katika kijiji cha Kisula pia Malongo, migogoro ya ardhi haipo kabisa.
Alkadhalika, Ezekia Kanyagemo ambaye ni afisa maliasili shirika la maendeleo la kimataifa la watu wa Marekani, ofisi ya ukuzaji uchumi, ameshukuru timu ya wanasheria na watetezi wa mazingira LEAT na Rusudeo, ambapo amesema mradi huu umefanikiwa kubadilisha maisha ya watu hususan wanawake katika masuala mazima ya kumiliki ardhi. Jina langu ni Elias Francis na hii ni Vos Digital.